Ako kwa njia ile ambatani na njia ya wazazi, wazazi mumkataze. Sisi wazazi, ukijua kama mtoto wako anarudi kwa nyumba saa 9 asubuhi, nasikia watu wanamsengenya, usimrudie mtoto wako. Kama sio hivyo, mama angekuwa bado yuko hai, kwa sababu mwenyewe alikuwa anajua vile naendeshana na ugonjwa. Baba pia alikuwa anajua vile mama anaendeshana na ugonjwa wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aturehemu katika makosa ambayo tunafanya, lakini zaidi ya hayo, sababu mtu yule ambaye amefanya kitendo kama hicho, mama akatoka, yeye mwenyewe anajijua, sisi hatumjui. Mambo yake alifanya kwa usiku, sijui ni wivu, sijui ni nini. Basi Mungu atujalie pamoja na haya,
Asante. Bwana asifiwe.
aturehemu.
Wengine mseme tu hai hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja utufungie sisi tuseme heri, si yeye ndio mzazi wetu. Sisi tumezaa.
Twende.
Jina langu naitwa Odando.
Karibu.
Hilary.
Karibu.
Kanisa la African Israel Nineveh Church na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni huzuni kumpoteza mamangu mzazi, hata nikiwa huko nje, mimi ndo hujaribu mama kupata dawa. Ni huzuni kumpoteza. Kwa majina ni Helen Mtundo.
Bwana Mungu atawarehemu. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa kweli unapoambia mwingine jipe moyo, unafikiria ni rahisi, lakini anapokupata ndipo unapojua kweli hicho kikombe ni kizito kabisa. Kile ambacho tungependa kusema tu ni mtuweke katika maombi, maana tumempoteza mama, mshauri, daktari, mlezi. Sina hata lile ambalo neno naweza tumia kudescribe my mom. Mom, I really loved you and valued you much more than myself. Safiri salama mama. Ubarikiwe.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Josephat Mwende Mtundo. Kuna huzuni sababu ya kumpoteza mama. Mama, tulikupenda lakini Mungu akakupenda zaidi. Tumekuachilia ukasafiri salama mama. Umehangaika na ugonjwa kwa muda mrefu mama. Umejaribu kadri ya uwezo wako, lakini ni Mungu amefanya mambo yake. Tunakuombea roho yako ikafike mahali pema ambapo ulitarajia kufika. Asante.
Thank you. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mama tulimpenda zaidi. Tumelia, tumeongea. Mama, rest in peace. Thank you.
Mwingine?
Kanisa na waombolezaji wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Patrick Ngayo. Mimi ndio tunakaa hapa na mama. Mimi labda hata kazi kubwa ya gari ilikuwa ni kupeleka mama hospitalini, na ametuacha, roho yake tunaiweka mikononi mwa Mungu. Jambo lingine ni kwamba sisi mama alituweka kwa msingi wa dini. Hawa familia yake yote, vijana wake wanne, watano, sioni mtu ameenda kwa dini ingine. Sisi sote ni wa Israeli. Pastor Mbiti, fungu la kumi langu inafikanga.
Inafika.
Kwa hivyo msiwe na wasiwasi kwamba ati mji umepotoka, wameenda kando. Hapana, sisi tuko kwa laini mzuri, sawa sawa.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi mama hakuwa tu mama peke yake, alikuwa ni rafiki yangu. Kwa nampigia simu, ukisikia tukiongea kwa simu na yeye, hungeamini ni mtu na mama yake. Alikuwa tu rafiki mkubwa kwangu, hata sijui ninaweza sema nini.